Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, udhkuru mahasina mautakum wakufu an masawihim, tajeni mazuri ya wafu wenu na acheni kusema mabaya yao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makala ya almarhum Sheikh Juma Hassan Mpondo, taa kutoka Sepuka isiyozimika. Singida ni mkoa mzuri wa kuvutia ambao upo katikati ya Tanzania, uliojaliwa madini ya shaba na dhahabu. Ardhi yake tambarale inayonakshiwa na mawe makubwa sehemu mbalimbali, wenyeji huziita ng'ongo. Ndani ya mji huu unaosifika kwa uzalishaji wa mafuta ya alizeti, kuna mabwawa makubwa mawili ambayo ni Kindai na Singidani. Wenyeji wakuu wa mkoa huu ni Wanyaturu na Wanyiramba ambao wanasifika kwa kilimo, ufugaji na biashara. Takriban kilomita 70 hadi 80 kutoka Singida mjini, ukiwa unasafiri kuelekea magharibi, kuna kijiji kinaitwa Sepuka. Hiki ni kijiji kilichopo katika wilaya ya Ikungi ambayo ni moja ya wilaya za mkoa wa Singida. Hapa ndipo alipozaliwa Sheikh Juma Hassan Mpondo ambaye makala yetu hii inamtambua kama taa isiyozimika tangu mwaka 1948. Historia fupi ya Mzee Hassan. Mzee Hassan Mpondo ambaye ni baba mzazi wa Sheikh Juma Hassan Mpondo alikuwa mwenyeji wa kijiji cha Sepuka. Boma lake lipo sehemu inaitwa Iporio. Alisilimu akiwa katika umri wa utu uzima. Kusilimu kwake si kwamba alikuwa Mkristo, bali zamani hakukuwa na dini, walikuwa wanaishi kimila. Ndipo dini ilipowafikia akasilimu. Alikuwa anaitwa Hangida, aliposilimu akaitwa jina la dini Hassan. Na baada ya hapo aliipenda sana dini, akawa mcha Mungu wa hali ya juu. Alijenga msikiti na akafungua madrasa katika boma lake. Sheikh Juma akazaliwa sehemu salama iliyojaa nuru ya Allah na mtume wake.
Ndio.
Huku ni kuja kukulia tu.
Mm.
Sasa kwanza nilivyomtambua baba yake na Juma,
Mm.
sababu tulikuwa karibu, yeye yuko upande kaskazini, mimi niko upande wa kusini kwenye ng'ongo hapo.
Mm. Ndio.
Nimtambue yule mzee
Mm.
kabla hajasilimu.
Ndio.
Kusilimu kwake amesilimishwa na marehemu Shabani Kidabi.
Shaban Kidabi. Yaani kabla ya kusilimu babake Sheikh Juma Hassan Mpondo, kwa maana unamaanisha Sheikh Mzee Hassan Mpondo, baba wa Sheikh Juma Hassan Mpondo, yeye aliingia katika Uislamu, kwa maana hakuzaliwa katika Uislamu bali alisilimu. Ndio.
Ndio unavyoelewa hivyo. Alisilimishwa na Shabani Kidabi, ndio aliyemsilimisha.
Shaban Kidabi. Ndio.
Na kusoma kwake alianza kwa marehemu Shabani Kidabi.
Inshallah. Kwa hiyo Shaban Kidabi alikuwa ni shekhe katika zama hizo.
Alikuwa ni mwalimu wa kawaida tu, hakuwa shekhe wala hakuwa mwalimu kamili.
Ndio. Mm.
Alikuwa ni mtu kama ni mtu mwelewa na anapenda dini na alipenda sana tariqa.
Ndio. Ndio.
Hiyo wakati wa biashara zake ilikuwa ni Shalila ya Abdul Qadir, wakati anapokaa kwenye biashara yake.
Ndio. Kwa hiyo inaonyesha Tariqatul Qadiria iliingia muda mrefu Sepuka.
Muda mrefu.
Ndio.
Sasa alipowasilimu akakaa muda mchache mbele kama ya miezi kama kadhaa, akafiwa na ng'ombe. Ng'ombe wake ilikuwa kwamba anampenda sana yule ng'ombe, akatamani kumla.
Anatamani kumla.
Sasa akamla ile nyama kaila, ilipokwisha akaenda kwa mwalimu akamwambia, bwana, nikule nyama, napenda unisilimishe tena.
Eh. Mzee Hassan huyo.
Mzee Hassan.
Kaambia, hebu vipi bwana, wewe kusilimishwa kuna mara mbili tena? Wewe kiri tu kwa Mola wako yale uliyoyafanya. Ah bwana, nisilimishe bwana. Nisilimishe bwana. Akasilimishwa. Ndio akaendelea kusoma.
Ndio.
Mzee Hassan alikuwa mchapakazi akijishughulisha na kilimo cha mpunga. Alifanya bidii kubwa mpaka kilimo kile kikamwezesha kwenda kuhiji Maka. Nikukumbushe tu, miaka ile kwenda hija haikuwa kitu rahisi kabisa. Nguvu zilipoanza kumuisha, aliacha kilimo cha mpunga akajikita kwenye kilimo cha uwatu na mboga mboga. Pia alifuga samaki na familia yake ililima mazao ya chakula. Mzee Hassani Mpondo alimzika mwanaye Sheikh Juma mwaka 2002 na yeye akaja kufariki mwaka 2004. Historia ya Sheikh Juma. Almarhum Sheikh Juma alizaliwa mwaka 1948. Ni mtoto wa kwanza kuzaliwa. Alilelewa katika misingi mizuri ya dini. Alipoanza kupata akili, baba yake alianza kumsomesha Qur'an. Alikuwa ni mtoto mwenye adabu na nidhamu ya hali ya juu. Hilo likamfanya baba yake ampende kupita kiasi. Sheikh Juma alisoma shule mpaka darasa la 4. Kipindi kile elimu ya msingi ya mkoloni ilikuwa mwisho darasa la 4. Akafaulu kuendelea na masomo, lakini mzee Hassan akamzuia mwanaye asiende kusoma mission, shule zilizokuwa zinamilikiwa na kanisa, akihofia imani ya mwanaye. Baada ya hapo mzee Hassan akampeleka mwanaye Singida mjini kwa Sheikh Khalid Sudi, Sheikh mkubwa sana kwa zama zile, aliyewahi kushika wadhifa wa Sheikh wa wilaya. Hapo unaweza kuyaona mapenzi makubwa ya mzee Hassan katika dini. Kamtoa mtoto wake kipenzi kwenda kumkabidhi Sheikh Khalid na kumwambia, nimekuletea huyu mtoto umsomeshe dini. Ukiamua kumfanya mtumwa, ukiamua kumfanya lolote sawa tu, ili mradi mtoto huyu amjue Allah na mtume wake. Sheikh Juma akawa ndio mwanafunzi wa kwanza kusoma na kulala pale pale kwa Sheikh Khalid. Baadaye wakafuatia wanafunzi wengine. Tabia yake ya kupendeza na bidii zake zilimfanya Sheikh ampende sana. Alifua, aliosha vyombo, alitwanga na alifanya kila kitu nyumbani kwa Sheikh bila kuonyesha ukaidi wa aina yoyote. Hata alipokuwa kijana mkubwa na kupewa madaraka ya kuwasimamia wanafunzi, hakuona aibu kufanya kazi za nyumbani kama kuosha vyombo na kadhalika.
Alivyopelekwa shekhe kusoma, baada kama mwaka hivi, basi na mimi mzee kasema wacha nimpeleke na huyu.
Ndio.
Kakuta mwenzangu ameshazoea
Takriban kama miaka mingapi umekuta hiyo Tanga?
kama miaka miwili mitatu Ameshatangulia.
Alikuwa ameshatangulia. Ndio.
Nimewakuta wote na kina Mwalimu Hamisi huko.
Ndio.
Basi kawa tumeenda tumeanza kusoma kule. Kama hujajaliwa kusoma unaacha.
Ndio.
Mimi ikabidi niache nirudi nyumbani. Mzee akaniambia njoo oa bwana.
Ndio.
Nikaja nikaoa, wewe umeandikiwa kuoa kuoa tu.
Kwa hiyo akaona wewe sio kusoma.
Wewe sio kusoma.
1968, niseme kwanza 1964 kamaliza shule, akapelekwa madrasa kwa Sheikh Khalid bin Sudi.
Ndio. Ndio.
1968 nikapelekwa mimi kwa marehemu Sheikh Khalid Sudi.
Ndio. Ndio.
Nikamkuta Sheikh Juma na Maalim Hamisi.
Ndio, ndio.
Lakini mwenyeji wangu aliyenipokea, kwa sababu unajua tena na ushamba ushamba kutoka kijijini, ilikuwa ni Sheikh Juma Mpondo.
Ndio.
Aliniweka karibu mno.
Ndio.
Mpaka darasa la 4 akamaliza. Tukawa tunasoma nyumbani, tunasomeshwa na mjomba, ndio baba yake. Akatupeleka kwa marhumu Sheikh anaitwa Muhammad Kitundu Iporio, tukasoma mwaka mmoja. Baadaye almarhumu Sheikh Juma kamchukuliwa na mzee Hasani baba yake, ndio mjomba wangu, kumpeleka kwa Sheikh Khalid bin Sudi, akasoma mwaka mmoja peke yake. Na mimi mwaka wa pili mjomba akanipeleka kwa Sheikh Khalid bin Sudi, tukawa wawili.
Baada ya kuingia siku ya pili wanafunzi 7, tukaendelea mpaka Mungu akatujalia. Mwisho ikafika baba yetu Mzee Hasani akaja kwa Sheikh Khalid, ambia bwana nataka nimchukue, yeye anamuita Juma, nimchukue Juma akasomeshe nyumbani. Sheikh Khalid akamwambia hapana, Juma atakuwa mwalimu wangu. Mimi sasa tabaki kukaa na watoto, yeye atabaki hapa na Hamisi msaidizi wake, watakuwa wanasomesha watoto, mimi nitawasomesha baadaye.
Lakini elimu yangu ya dini pia nimechukulia kwa marehemu Sheikh Khalid bin Sudi katika Madrasatul Qadiria iliyoko mji wa zamani kukiitwa zamani.
Ndio. Rahmatullahi alayhi. Naam. Ndio.
Na hapo ndipo nilipokutana na Sheikh Juma Hassan Mpondo pamoja na mwenzi wake Maalim Hamisi Juma Ndida.
Ndio. Ndio.
Na mimi ni miongoni mwa watoto wa mule ndani, na alikuwa ni mujitahidi kusema kweli. Kwa wakati huo ndio ilikuwa chimbuko la watu wa Singida, na alikuwa ni tegemezi na ni jicho ambalo lilikuwa linapaswa kutazamwa. Na hapo akiwa ni msomaji mzuri wa tajwidi akishirikiana na mwenziwe ambaye ni Sheikh Mtipa, wakiwa pamoja, tukiwaona wakati wakifanya yale mazoezi ya kusoma Qur'ani.
Mahmud huyu pale kwa Waarabu kwa kina Kaidi,
Naam, naam. Sahihi.
sawa, ambaye ni mdogo wake na mzee Hussein, anaitwa Mahmud.
Ndio.
Alitokea naye msomaji mzuri wa Qur'ani sana, ndo akawa uko pamoja na Shekhe huko nyuma, wakati sisi wadogo. Shekhe alikuwa na ani na yule Mahmud. Mahmud akaonekana mzuri sana, Shekhe akawa naye, lakini yule mtoto wa Kiarabu basi akaendelea na mambo yao ya kazi. Shekhe akawa na ghani kwenye kasida na ghani kwenye kusoma Qurani, shughuli zote ndani ya mji. Walikuwepo watu kina mzee Kaidi yule wa Ilongero, na walijitokeza wale walisoma Lamu wale, wakawa wanapambana na Shekhe. Lakini ndo siku moja Shekhe Isa Simba marehemu Mufti alihudhuria maulidi ya Ititi. Shekhe Juma alisoma Qurani sana siku hiyo, na watu alipata hela, watu walimsifu, walifanyaje. Shekhe naye akampenda, akamwalika Shinyanga kwenye shughuli zake. Ndio pale aenda akamshika mkono Shekhe, wewe una sauti nzuri, lakini Qurani hujui, usomi sahihi. Hakuchukia kama watu wengine, unaweza kumwambia mtu akachukia.
Kweli kabisa.
Yeye hakuchukia, akanambia ili nisome Qurani vizuri nifanyeje? Ndio akakaa chini akamwambia, bwana, Qurani nasoma kadha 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 kadha. Naomba niwaambie kwanza wafuatilie wasomaji wa Qurani wa Dar es Salaam, na insha Allah iko siku nitakualika mimi kwenda ukawaone wenzako kule. Ndio akaja akaalikwa hapa kwenda Dar es Salaam, kwenda kukutana na hadhara zile za Kivukoni kule, ndio akakutana na wasomaji kweli kweli, na yeye akaja akapewa nafasi kuisoma. Watu wakamwambia, wewe una sauti nzuri lakini Qurani hauisomi ilivyo. Na akakubali Sheikh, akaikubali kabisa, na akawa sasa anawahaka, anataka kuijua Qurani. Na haikuchukua muda Sheikh, muda mchache tu, muda mchache tu Sheikh akawa anaijua Qurani. Na mashindano ya kwanza nakumbuka Sheikh walikuja watu wa Irani. Sheikh alishinda, alikuwa mtu kama watatu au wanne, hati watatu au watano, na yeye ikabidi aliko kwenda Irani, lakini kwa sababu kama nilivyowaambia hakuwa na uhuru, kaenda kwa kutoroka, anaendaje? Sijui naelewa.
Ndio.
Hiyo awamu ya kwanza hakuenda. Awamu ya pili alipoenda ndo sasa akawa wazi, akatakiwa kwenda, lakini sijui kuna kitu ambacho kilitokeza, hakuweza tena kwenda. Lakini alishiriki mashindano na alishinda, pambana na kina Yahya Hussein.
Hii ndio historia ya shekhe, namna alivyokuwa anajituma juu ya kuwa. Kwanza shekhe alikuwa na tabia moja, ukimwona huyu ni shekhe lazima atamlazimisha awe rafiki yake. Mfano, baada ya kufika Dar es Salaam ndio kukutana na mashekhe mbalimbali, ndio kufahamishwa Mufti Hemedi, kufahamishwa nani na mufti, na kila anapokwenda mashallah shekhe alipendeka. Alikuwa mtiifu mwema, anaongea na mtu kwa adabu, mtu anampenda naye anawapenda kabisa. Na alikuwa ndo tabia yake, fika Dar es Salaam anamtafuta mufti yuko wapi, anaenda anasoma nyumbani kwake anasoma. Na kipindi ambacho mimi tumekwenda kusoma Dar es Salaam, ndio hasa shekhe ndo kipindi hicho alisoma sana, sababu ndo alikuwa na uhuru. Na alikuwa akifika Dar es Salaam tunaongozana naye, tunaenda kwa Sheikh Abdul Junaidi, tunaenda kwa Sheikh Nuruddin, tunaenda kote mashekhe unavyoona wa Tanzania hapa wakubwa, shekhe alikuwa watu wake, mpaka marehemu Sheikh Kasim alikuwa watu wake wote. Shekhe mpaka wakamfahamu, wakaona huyu shekhe ni mwana wa chuoni, na akawa anatisha.
Sheikh Juma alisoma kwa bidii na kwa nidhamu kubwa mpaka shekhe wake alifariki akiwa na radhi naye.
Sheikh Juma Hassan Mpondo, jeneza lile la shekhe lilikuwa limepita chini chini, lakini yeye alikuwa ndani ya lile jeneza mbele pale, na yeye alikuwa mrefu kidogo, lakini alipinda. Lile jeneza lilikuwa linapita likiwa liko katika mabega yake na mgongo wake. Kutoka pale ilipo nyumba ya shekhe hakutoka mpaka tumefika msikiti wa Kati, ndipo jeneza lilipotua. Na baada ya kutoka pale makaburi nani msikiti wa Kati, jeneza lilipotoka, mtindo ulikuwa ule ule, aliliweka jeneza la shekhe wake hapa mabegani, huku lilikuwa linapita mikononi mwa watu, lakini mbele akiwa yeye ndio amelizuia, hakulishusha, hakutoka mpaka kufika kaburini mwa Shekhe Khalid Sudi, na hatimaye Sheikh Khalid Sudi akawa amezikwa.
Sheikh Khalid alifariki mwaka 1981. Baada ya kufariki shekhe wake, Sheikh Juma akaanza kufanya biashara, lengo apate uwezo wa kwenda kusoma kwa mashekh mbalimbali. Allah akamwezesha kusoma kwa Sheikh Isa Simba wa Shinyanga aliyewahi kuwa mufti wa Tanzania. Akasoma kwa Sheikh Alhadi Kawambwa, baba wa Sheikh Walid, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Akasoma kwa Ustadh Adam, akasoma kwa Sharif Junaid wa Kitumbini, akasoma kwa Mufti Hemed bin Juma, akasoma kwa Sheikh Nurdin na akasoma kwa mwanazuoni kutoka Misri, Sheikh Numan ambaye aliletwa Singida. Harakati za kimasomo za Sheikh Juma zilikuwa ngumu mno zama zile. Dunia bado ilikuwa haijaendelea kama sasa. Juhudi zake zilimwezesha kupata shahada kisiwani Zanzibar kwa kozi maalum zilizosimamiwa na wanazuoni kutoka Saudi Arabia, na shahada ya pili aliipata kutoka chuo kikuu cha Al-Azhar kutoka nchini Misri. Sheikh Juma pesa zake ziliishia kununua vitabu na safari za kutafuta ilmu. Hii ndiyo historia ya almarhum Sheikh Juma Hassan Mpondo kuhusu elimu yake. Hakika ni taa isiyozimika kutoka Sepuka.